Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, tumeipokea taarifa ya ongezeko la wagonjwa wa C0R0NA. Leo asubuhi tulioletea taarifa ambayo ilikuwa inataja idadi ya watu wapatao 53 ambao walikuwa wamegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vinavyosababisha C0R0NA. Sasa hivi dakika hii ambayo unanisikiliza wewe, tumeipokea taarifa nyingine kutoka kwenye mamlaka husika ambapo naambiwa wagonjwa wameongezeka kutoka idadi ya watu 53 ambao tuliripoti asubuhi hii leo na kwenda mpaka idadi ya watu wapatao 88 kwa ongezeko la watu ambao ni zaidi ya watu kadhaa. Unaweza kupiga mahesabu kutokea 53 mpaka 88 ni idadi kadhaa ya watu ambao tayari wameongezeka, na sio ndogo kiukweli kabisa, ni idadi kubwa, lakini wanasisitiza kwamba tuendelee kuwa makini zaidi kwa ajili ya kuzichunga afya zetu. Mimi naomba nikuletee taarifa rasmi ambayo nimeipokea muda huu kuhusiana na idadi ya ongezeko la wagonjwa hao wa C0R0NA. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mwenendo wa ugonjwa wa C0R0NA yani COVID-19 nchini imetolewa Dodoma Jumatano Aprili 15, 2020, sekunde chache ambazo zimepita. Kwa mujibu wa sampuli zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya ikiwa ni mnamo tarehe 14 na tarehe 15 Aprili 2020, wizara inatoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 29 waliothibitika kuwa na ugonjwa wa C0R0NA yani COVID-19 nchini, na wagonjwa hawa wote ni wa Tanzania. Kati yao 26 wapo Dar es Salaam, wawili wapo Mwanza na mmoja yupo Kilimanjaro, na wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu nao bado unaendelea na this is contact tracing. Hivyo basi, hadi kufikia leo jumla ya watu wapatao 88 wamepata maambukizi ya COVID-19 nchini kutoka 53 tuliowatolea taarifa za awali, na ongezeko la wagonjwa linajumuisha wagonjwa wapya 6 waliotolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar mapema leo tarehe 15 Aprili 2020. Aidha, wagonjwa waliopona hadi leo ni 11. Vifo vitokanavyo na COVID-19 nchini ni watu wapatao 4. Serikali inaendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu za mara kwa mara kupitia njia mbalimbali katika kipindi hiki muhimu kwa wananchi kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Aidha, pia ni wasihi wananchi kuacha kutoa taarifa za upotoshaji juu ya ugonjwa huu kwa kuwa zinaweza kuzua taharuki katika jamii. Na hiyo ndo taarifa ambayo Hasbilion nimeipokea right now. Ningesema ni taarifa kwa ajili yako wewe mwana Hasbilion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.